Kitu ambacho Mungu ametupa kushughulika nacho kwenye maombi haya ambayo Bwana ametupa kuomba na kujifunza ni kushughulikia giza lolote ambalo limeachiliwa kwenye maisha yako, kulitawanya na kuliondoa ili nuru ikaangaze, nuru yako ikaangaze tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo mengi sana giza limeondolewa na nuru. Giza lilitangulia kuwepo, nuru ikaja katawanya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara chache sana, ni mara chache sana nuru ilikuwepo, giza likaja likatawanya nuru. Ni mara chache sana. Lakini kuanzia unaposoma kwenye maandiko, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, anazungumza wazi kabisa. Lakini mimi nitasoma ule mstari wa pili anaposema, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Hebu sema ilikuwa ukiwa. Sema ilikuwa ukiwa. Mahali popote ambapo pana giza pana ukiwa. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, hapakuwa na tumaini, hapakuwa na uhai, hapakuwa na tarajio. Kwa hiyo maandiko yanasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu maandiko yanasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na giza lilikuwa juu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo kulikuwa ukiwa, kulikuwa utupu. Giza lilikuwa juu ya uso. Tafsiri nyepesi, giza lilikuwa ndio linatawala. Mahali popote giza likishakuwepo, mahali popote giza likitawala, pana ukiwa. Moja ya kitu kitakachokusaidia kujua giza linatawala ni ukiwa. Panakosa tumaini. Kwa hiyo linaweza likawa giza lililoachiliwa kwenye afya, linaweza likawa ni giza lililoachiliwa kwenye uchumi, linaweza likawa ni giza lililoachiliwa kwenye mahusiano, linaweza likawa ni giza lililoachiliwa kwenye maono, kwenye mipango, kwenye malengo. Indicator number 1, ukiwa. Hakuna tumaini. Hakuna tumaini. Kwa hiyo hapo uhitaji mambo mengi sana kugundua, kudetect. Ujue kabisa kuna giza. Kwa nini kuna ukiwa? Kwa nini hakuna tumaini? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini jambo la pili ni utupu. Utupu manake hamna kitu. Huwezi pata kitu.
Huwezi pata kitu. Mahali popote palipo na giza huwezi pata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna viashiria vichache ambavyo vitakusaidia kujua kuna giza. Umeshawahi kukutana na mtu anasema sidhani kama huyu mtu atabadilika. Wewe kwa nini hutaki kumwamini Mungu kwamba atabadilika? Ah, wapi? Tumehangaika sana, tumejaribisha sana, tumeteseka sana, yaani yeye kwake tumaini limefanya nini? Limeondoka. Kwa hiyo kwenye hilo swala mnalojaribu kulizungumza pana giza hapo. Sijui kama anaweza kuajiliwa tena. Tumejaribisha kila namna tulivyoweza kujaribisha. Tumefanya kila namna tulivyoweza kufanya. Aajiliki. Aajiliki. Tulimsaidia akapata kazi sehemu fulani na kwenye wakamfukuza. Tulimsaidia akapata kazi sehemu fulani na penye wakasema hafai. Tulimsaidia tukampeleka na sehemu fulani, alipofika kule wakamkuta anafanya kitu fulani. Kwa kila mahali alikoenda hakuweza kukaa hapo. Tafsiri nyepesi ni nini? Kuna giza. Kuna giza. Hakuna tumaini. Mahali popote palipo na giza hapana tumaini. Panakuwa na ukiwa. Panakuwa na ukiwa. Na wakati mwingine hata ukijaribisha kuzungumza na huyu mtu anayekabiliana na hilo giza, na yeye anakueleza, anakuambia hata mimi sijui kinachonipata, hata mimi sielewi kinachonitokea, sitamani hayo maisha, sitamani. Nakutana na huyu mtu maisha yake yamejaa ukiwa, yamejaa upweke. Hata ukijaribisha kumsemesha kitu, kwa sababu wengine wote wameshamkatia tamaa, kwa hata wewe ukijaribisha kuzungumza naye kitu anakuwa kama hakuelewi, kwa sababu maisha yake yameshapoteza direction, yameshapoteza tumaini. Kwa mmoja ya viashiria vitakavyokusaidia kujua kwamba kuna giza, kunakuwa na hali ya ukiwa, kunakuwa na hali ya ukiwa. Kwa hiyo Biblia inasema wazi kabisa, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwa hiyo hata mtu akimtazama mtu ambaye giza linatawala maisha yake, anachokiona kwake ni utupu. Aoni kama kuna kitu chochote kinaweza tokea hapo. Aoni kama kuna kitu chochote kinaweza zaliwa hapo. Na unaweza ukajifuatilia tu, watu huwa wananitazamaje? Wanaona kama kuna jambo lolote linaweza tokea hapa? Wanaona kama kuna kitu chochote kinaweza kuzaliwa hapa? Ukishagundua mtazamo uliopo ni tofauti, unatakiwa kuanza kushughulika na hilo giza. Haijalishi limetoka wapi, cha msingi litawanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuonyesha wazi kabisa kwamba nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maandiko hayatuambii giza lilitoka wapi, lakini maandiko yanasema giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Hatuhitaji kujua hilo giza lilikotoka. Tukiweza kujua lilikotoka, it is well and good, lakini kama hatujui lilikotoka, sisi kazi yetu ni kulitawanya katika jina la Yesu. Liachie maisha yako, liachie kibali chako, liachie jina lako, liachie nafasi yako. Hatutaki kujua. Cha msingi tunajua kuna giza, giza likatawanyike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha msingi kuna ukiwa, kuna utupu. Huo ukiwa na utupu ukatawanyike katika jina la Yesu. Cha msingi hakuna tumaini, damu ya Yesu ikaingilie kati na nguvu za Mungu aliye hai zikaingilie kati. Unaposoma kwenye maandiko, Biblia haikwambii giza lilitoka wapi, ila maandiko yanatueleza wazi kabisa, yanatueleza kabisa kwamba giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji na Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Angalia kilichotokea. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Mara zote nuru kazi yake ni kulitawanya giza. Kukisha kuwa na giza, hatugombani na giza, tunatafuta taa. Halo, hebu mwambie jirani yako usigombane na giza, tafuta taa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hakuna mahali taa inaingia giza linaendelea kufanya nini? Kutawala. Hakuna mahali nuru inaingia giza linaendelea kufanya nini?
Kutawala. Huwa hatugombani na giza. Tunachokifanya ni kutafuta nuru. Tunachokitafuta ni taa. Usiku kuna giza nene, tafuta tochi, endelea na shughuli zako. Kuna giza nene, washa taa, endelea na shughuli zako. Kazi ya nuru ni kutawanya nini? Ni kutawanya giza. Ndio kazi ya nuru. Giza likishatawanyika, na siku zote hakuna mahali giza linaweza kushindana na nani? Na nuru. Hakuna mahali giza linaweza kushindana na nuru. Nuru akishaingia giza lazima atawanyike, na ndio maana ikishafika asubuhi, jua likishaanza kuchomoza, hakuna giza anang'ang'ania. Giza lazima afanye nini? Lazima aondoke. Giza lazima aondoke. Giza lolote linalong'ang'ania maisha yako likaondolewe na damu ya msalaba, likaondolewe na damu ya mwana kondoo, likaondolewe na neema ya Mungu aliye hai, likaondolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Giza la aina yoyote. Sasa angalia, huwaga kuna giza la aina mbili ambalo limekuwaga likisumbua maisha ya watu wengi. Giza la kwanza ambalo limekuwa likizuia maisha ya watu, limezuia mifumo ya kiuchumi, limezuia baraka za kupata watoto, limezuia baraka za ndoa, limezuia baraka za kuinuliwa, baraka za kustawi. Giza la kwanza ambalo limekuwepo ni giza la kichawi, giza la kipepo, giza la kishirikina, giza la kimadhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu, giza la kimaagano lililofungamana na vifungo mbalimbali vya nguvu za kuzimu. Kwa hiyo giza la kwanza ambalo huwaga linaachiliwa kwenye maisha ya watu, giza la kwanza kabisa ni giza linalosababishwa na roho za kuzimu. Na ndio maana zile roho huwaga tunaziita roho za nini? Za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hilo ni giza la kwanza ambalo limezuia watu wengi sana, limezuia watu wengi sana. Lile giza likija, linaweza likaja likaachiliwa kwenye familia. Lile giza linaweza likaenda likaachiliwa ofisini. Asipokuwepo mtu wa kulitawanya hapo ofisini, isipokuwepo nuru ya kulitawanya hilo giza hapo ofisini, linaendelea kukaa hapo. Haijalishi limeletwa na madhabahu, limeletwa na wachawi, limeletwa na washirikina, limeletwa na waganga, cha msingi limeachiliwa wapi? Ofisini. Kitendo cha hilo giza kuachiliwa, lazima atokee mtu mmoja atakayekuwa na nuru. Lazima atokee mtu mmoja atakayekuwa na taa, atakayejua kuna giza limefanya nini, limeachiliwa. Kwa giza linaweza likaachiliwa kwenye ofisi. Giza linaweza likaachiliwa kwenye familia. Yanatokea tu mazingira fulani, giza linaachiliwa hapo. Na hakuna giza linalokuja halina sababu. Giza linapokuja limelenga kufanya kitu fulani, limelenga kufanya kitu fulani. Kuna giza linaachiliwa kwenye mahusiano tu ya watu. Wameona una kibali kwa mtu fulani, wameona jina lako linatajwa vizuri, wameona watu wanakuelewa vizuri. Kuna mtu mwingine anakasirika, anaenda anaachilia nini? Giza. Usipojua kuna giza limeachiliwa kwenye mahusiano yako labda na huyo bosi, kwenye mahusiano yako labda na huyo ndugu yako, kwenye mahusiano, giza linaweza likaachiliwa kwenye mahusiano ya mtu na kaka yake. Kazi ulionayo ni kulitawanya giza. Na ndio maana Roho wa Mungu, Biblia inasema alikuwa ametulia juu ya uso wa maji, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso. Giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji, lakini Roho wa Mungu alikuweko pale. Na maandiko yanasema Mungu akasema, Mungu akasema iwe nuru, iwe nuru. Alafu akaiona nuru ya kuwa ni njema, akaifurahia nuru, akaipenda nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na we mtoto wa Mungu lazima useme, lazima useme, iwe nuru kwenye afya yangu, iwe nuru kwenye nyumba yangu, iwe nuru kwa wazazi wangu. Lazima ufanye nini? Useme, lazima useme. Ukishafuatilia na ukishafanya patrol ukagundua kuna giza liko mahali, hakikisha unasema iwe nuru, iwe nuru katika jina la Yesu, iwe nuru katika jina la Yesu, iwe nuru katika jina la Yesu. Hakikisha unatamka, unasema, unatamka, unasema, unatamka. Amka saa 9 usiku, tamka nuru kwenye hilo eneo. Funga, omba, tamka nuru kwenye hilo eneo. Wakati mwingine hata tukikukuta unazungumza peke yako barabarani, sisi hatuna shida na wewe, si unatamka nuru, iwe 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 nuru. Tamka iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Ni bora kutumia gharama kubwa kutafuta nuru. Ni bora kutumia gharama kubwa kutafuta nuru kuliko giza likatawala. Kuliko giza likatawala. Giza likishatawala, tumaini limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, giza likitawala, haijalishi giza jina ambalo mtu analo. Giza likishatawala, haijalishi mshahara ambao mtu anao. Itakushangaza sana. Giza likishatawala, haijalishi marafiki ambao mtu anao. Giza likiachiliwa kwenye maisha ya mtu, hata kama anapata mshahara wa milioni 8 kwa mwezi, hata kama anapata mshahara wa milioni 10 kwa mwezi, cha msingi giza ndio linafanya nini? Ndio linatawala. Kamuulize huyu mtu hela zake zinakwenda. Usitengeneze mahusiano na giza, litawanye giza. Usijaribishe kulizoea giza, litawanye giza. Jamani, umeme ukikatika tunafanyaga mazoezi ya kulia kwenye giza, tunatafuta taa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unafanya mazoezi ya namna ya kufanya shughuli zako kwenye giza, haiwezekani. Tunatafuta taa. Na wewe usije ukalizoea giza, na wala usije ukasema huu ugonjwa ni wa kwangu. Hakunaga ugonjwa wa kwako. Ni giza limeachiliwa kwenye afya, lazima litawanyike katika jina la Yesu. Maana kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Anasema alichukua hayo madhaifu yetu, alichukua hayo masikitiko yetu pale msalabani, na kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Usifanye mazoezi ya kulizoea giza. Usifanye hayo mazoezi, wala usikubaliane nalo. Ukishagundua no, kuna giza limeachiliwa hapa, kuna giza limeachiliwa hapa, kuna giza limeachiliwa hapa, simama kwenye zamu yako, mwambie Mungu, ninataka kukuona ukinitoa, nataka kuona ukinitetea, nataka kuona ukinisaidia. Sitaki kuendelea kukaa mahali nilipo, nataka kutoka mahali nilipo, mahali niliposhikiliwa. Damu yako Bwana Yesu iingilie kati. Unapoendelea kushughulika kwenye ulimwengu wa roho na kung'ang'ana na Mungu, nataka nikuhakikishie hilo giza linaenda likifanya nini? Likiondoka, linaenda likiondoka, linaenda likiondoka, linaenda likiondoka. Lakini jaribisha kuacha. Na ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, alimwambia hivi, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nimetia maneno yangu kinywani mwako. Alafu nimekuweka leo. Nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Huwezi ukang'oa kitu ambacho hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe kuna kitu kinachotakiwa kufanya nini? Kung'olewa. Anamwambia nimekuweka leo ili kubomoa. Nimekuweka leo ili kubomoa. Nimekuweka leo ili kuharibu. Lazima kuwe na kitu kinatakiwa kuharibiwa. Nimekuweka leo ili kuangamiza. Sasa angalia, Mungu anasema nimekuweka leo. Maana yake kila inapoitwa leo unawajibika kufanya spiritual patrol kwenye kila eneo la maisha yako. Ni nini kimejengwa na ufalme wa giza leo kinatakiwa kubomolewa? Ni nini kimepandwa na ufalme wa giza leo kinatakiwa kung'olewa? Ni nini kimetengenezwa na ufalme wa giza leo?
Ni wapi panahitajika nuru? Ni wapi panahitajika mwanga? Na wakati mwingine unapoanza kujifunza kufuatilia kitu cha namna hii, Mungu ataanza kukusemesha hata kwa njia ya ndoto. Mwanangu, amepanda hiki kitu. Mwanangu, kuna giza limeachiliwa hapa. Kuna giza. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Manake maisha tunayoishi ni maisha ya nini? Ya mashindano. Wewe ukilala wenzako wanafanya kazi. Wewe usipojishughulisha wenzako wanajishughulisha. Lakini mbaya zaidi, wanajishughulisha wapi? Wanajishughulisha kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu ambao wewe hauko huko. Ni mpaka Mungu akupe neema ya kuuendea huo ulimwengu, na huwezi kuuendea kama uombi. Lazima Mungu akupe neema ya kuomba. Kwa hiyo mtu anayeomba anapata neema ya kuuendea ulimwengu usioonekana. Ukishafika huko ndipo sasa Mungu anakuambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Shughulika na hiki, shughulika na hiki. Sasa angalia, watu wengi kwa sababu hawana muda wa kuuendea ulimwengu wa roho, basi giza linaachiliwa huko. Yaani shetani anaachilia giza anavyotaka. Anaachilia giza kwenye afya, anaachilia giza kwenye kazi, anaachilia giza kwenye mfumo wake wa kiuchumi, anapanda vitu vya uovu kwenye mazingira mbalimbali. Na kwa sababu huyu mtu hana hiyo neema ya kwenda huko kwenye ulimwengu wa roho na kufuatilia, hana hiyo neema, vitu vinakuja vinatokea kwake kwa kushitukiza. Ni ile mtu anashtukia tu pap, ameondolewa kazini. Jamani, kwa nini? Ana panic, lakini hajaondolewa leo. Hilo giza liliachiliwaga kwenye ulimwengu wa roho, ukute hata miezi mitatu iliyofanya nini? Iliyopita. Hakukuwa na nuru ya kulitawanya. Mara kufumba na kufumbua, hakuna hata mteja mmoja anakuja. Nini kimetokea? Kuna wateja walitawanya kwenye ulimwengu wa roho, kuna giza liliachiliwa, ila mtu alikuwa hana habari, ila mtu alikuwa hana habari. Kufumba na kufumbua, kuna uvimbe sijui umetokea, sio wa leo, ni kitu kilipandikizwa na ufalme wa adui, lakini ulikuwa hauna nini? Ulikuwa hauna habari, ulikuwa hauna habari. Ni roho ya mauti ilipandwa, lakini ulikuwa hauna taarifa. Mungu akakupe neema ya kuanza kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana sisi ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Yaani sisi waga hatuashumu kila kitu kiko sawa. Yaani usijikadirie mtoto wa Mungu, usiseme nahisi kila kitu kiko sawa. Hakuna kuhisi. Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka leo. Ni wajibu wako kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri. Ndio maana ya Mungu anapomwambia Yeremia, nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Unawajibika, you are responsible. Na kuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Hiyo neema ya kuwajibika na kusimama kwenye nafasi, kusimama kwenye zamu, kusimama mahali Mungu alipokuinua, Mungu alipokuketisha. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Nuru iko ndani yako. Kazi ya hiyo nuru ni kulitawanya giza la aina yoyote linaloachiliwa mahali popote, ili uendelee kuwa salama, uendelee kuwa na matokeo, uendelee kuwa na kibali, uendelee kuona upenyo, uendelee kuona ukisimama, uendelee kuona ukifanikiwa. Lazima usimame kwenye zamu yako. Tumeelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Kwa hiyo kazi ya nuru ni kutawanya nini? Giza. Kazi ya nuru ni kutawanya giza. Giza halijawahi kuambiwa litatawanya nuru. Kazi ya nuru ni kulitawanya giza. Na wewe kwa sababu una macho ya rohoni, kwa sababu una macho ya rohoni, Mungu akupe hiyo neema ya kujua hapa kuna giza limeachiliwa hapa, hapa kuna giza limeachiliwa hapa, hapa kuna giza limeachiliwa hapa, lile giza likatawanyike. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, Roho Mtakatifu akusemesha kuna giza la aina gani limeachiliwa wapi. Kwa hiyo ghafla Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha maeneo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti.
Ni kitu gani hakiendi? Ni kitu gani hakisogei? Ni kitu gani hakifanikiwi? Ni kitu gani kimesimama tu? Kitu gani tumaini lake limeondoka? Wapi pana ukiwa? Wapi pana utupu? Iko neema ya kukusaidia. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Tunapoomba tunaunganisha haya maombi na sadaka zetu ambazo Bwana ametupa. Haleluya. Nyanyua mkono wako kwa Bwana Yesu. Nataka nikuongoze maombi haya, alafu utaachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu hiyo nuru kwenye kila eneo. Sema katika jina la Yesu, ninajitakasa na damu ya Yesu, ninajisafisha na damu ya Yesu, ninajiweka wakfu kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kila hati ya mashtaka iliyosimama mbele yangu ili kunizuia, kuzuia nisiwe na matokeo, kuzuia nisiwe na matokeo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mashutumu yaliyosimama ninaiachilia hiyo damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu leo, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nitakase kabisa, nisafishe kabisa, nioshe kabisa na damu yako ya thamani. Ninatubia mimi leo kila uovu nilioufanya kwa kujua au kwa kutokujua, kwa damu ya Yesu ninavaa silaha zako Mungu, ninavaa neema yako Mungu, ninaachilia hicho kibali, hiyo nguvu, hilo vazi la utukufu tena ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninabatilisha leo kila giza lililoachiliwa, kila giza lililoachiliwa, kila giza lililoachiliwa, hilo giza la mauti, la magonjwa, la ufukara, la umasikini, la aibu, la fedhea, la mikosi, la balaa, nalitawanya sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo ambalo Roho Mtakatifu anakusemesha, kwenye kila eneo ambalo Roho Mtakatifu anakusemesha, achilia hiyo damu ya msalaba, achilia hiyo damu ya mwana kondoo. Eneo lolote ambalo Roho Mtakatifu amekukumbusha, hapa pana giza, pana giza, pana giza, hilo giza liachie watoto wako, hilo giza liachie uchumi wako, hilo giza liachie kibali chako, hilo giza liachie jina lako, hilo giza liachie baraka yako, hilo giza liachie biashara, liachie ofisi. Reposekerenderebosaka renderebokoria, kwa mamlaka ya jina la Yesu, iwe nuru kwenye hiyo afya, iwe nuru hilo giza la mauti lililotanda leo tunalitawanya kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Giza la mauti, giza la mauti, giza la mauti, achia, achia afya ya mama huyu, achia afya ya mama huyu, achia afya ya binti huyu. Giza la mauti, achia, achia hayo mashamba. Giza la mauti, achia hicho kiwanja. Giza la mauti, achia hiyo familia, achia, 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 achia kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo giza, hilo giza tawanyika, ondoka, tawanyika, ondoka, tawanyika, ondoka, tawanyika, ondoka, tawanyika. Oh, hilo giza linalozuia usione unachotakiwa kuona, hilo giza linalozuia usifanye unachotakiwa kufanya, hilo giza linalokuzuia hata wewe mwenyewe usionekane, hilo giza linalozuia ufanisi, arenderebosakatawanyika. Achia maisha ya binti huyu, achia maisha ya kijana huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya dada huyu. Oh, ninarejesha kibali chake, ninarejesha nafasi yake, ninarejesha heshima yake,